Trans Nzoia, Baringo, Nakuru, Elgeyo Marakwet, Embu, and Nandi. Voting in the following counties have been cancelled in limited number of constituencies and wards, and the respective constituency returning officers will be able to make the last call. These are Kiambu, Laikipia, Meru, and West Pokot. In the following counties, voting has continued and the party will closely monitor progress. These are Murang'a, Kirinyaga, Nyeri, and Nyandarua.
Na mtazamaji, vita, mkanganyiko na wagombezi kujiondoa kwenye kura ya mchujo wa chama cha Jubilee iliyopangwa kuanza leo ndizo zilishamiri. Idadi kubwa ya wapiga kura waliorauka wamepoteza matumaini baada ya ukosefu wa vifaa vya kutosha kulikumba zoezi hilo katika sehemu tofauti tofauti.
Mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, matumaini ya mamia ya wapiga kura waliojitokeza yalikatizwa, na baada ya muda wengi wao wakapandwa na jazba, huku wakitaka kujua kiini cha tatizo hilo.
Tumekuja hapa saa 8 ya usiku na mpaka saa hizi tunaambiwa makaratasi haitoshi, kwa hivyo haijafika. Kwa hivyo tunataka wale wanadili na makaratasi, secretariat ya Jubilee, waangalie, kwa sababu tunataka kupiga kura kwa wingi.
Maballot papers zilikuja jana, zilishuka hapa jana. Yeye alikuwa town hall usiku akifanya nini?
I ask you kindly, please, ask Chebukati to give us all our voters ballot papers here before we get annoyed with them. We are not going to vote unless we are given our rights to vote to our people.
Tumekuja, tumefika, tumekaa hapa, tunaambiwa hakuna makaratasi. Hakuna makaratasi aje? Si watangaze basi Buzeki ni mshindi, sisi tuende nyumbani.
Wagombezi waliolalamikia hali hiyo kuwa msingi wa kuiba kura wakaapa kutoshiriki zoezi hili hadi pale malalamiko yao yatangaziwa kikamilifu. Hali sawia na hiyo ikashuhudiwa katika kaunti ya Nandi, huku zoezi la mchujo likikosa kuanza kufikia mwendo wa saa 7. Maafisa wa polisi wakalazimika kutumia vitoza machozi kuwatawanya wapiga kura walioonyesha ghadhabu zao kwa kufunga barabara ya Kapsabet kuelekea Eldoret. Katika kaunti ya Embu hali ilikuwa ni ateate baada ya wakazi kuamkia madai ya wizi wa kura usiku wa kuamkia leo. Mwendo wa saa 5 asubuhi wengi wao wakaamua kushika shughuli zao, maazimio yao kupiga kura yakikatizwa.
Watu wanachanganyikiwa, hawajui kama bado uchaguzi upo ama haupo.
Tuwezi kupoteza wakati kama tunajua ni saa 2 ama ni saa 3 tungeshakuwa tumejua. Sasa kuna maneno mengine kama inatokea na huko nje sisi hatujui, lakini tunajua ile uchaguzi yetu tuko nayo huku huku, especially hapa Embu Ndaras, sisi tunajua tu tunataka kuchagua yule mtu tunataka, si hatulazimishwe.
Baadhi ya wagombezi akiwemo mbunge wa Runyenjes Cecily Mbarire anayegombea ugavana dhidi ya gavana Martin Wambora wakiamua kujiondoa kwenye zoezi hilo.
We have ballot boxes, as you have seen, that do not have a lid so that the seal can be placed on it. Yes. So as the aspirants of Embu County, yes, we are saying these are attempts to rig. The ballot papers are going depending on people's strongholds to Mekata, and we are saying there will be no elections in Embu County.
They were looking for transport this morning. It means we were not prepared. Number two, we have a shortfall of bank.
Na hata kaunti ya Taita Taveta haikusazwa. Kura ya mchujo iliyopangwa kufanywa katika maeneo bunge manne ya kaunti hiyo isianze baada ya vifaa kukosekana vya kutosha.
Zoezi hili likienda kwa wakati unaofaa, kisa na maana kwamba karatasi ni chache, na tukijaribu kupiga wale ambao karatasi zinatosha, basi italeta tashwishi kidogo, manake inamaanisha wengine hawataweza kupiga kura.
Vituo zingine kama Kivarua huku kumeletewa 100 na watu wako wengi sana, kwa hivyo tunagojea makaratasi yaje ili tuanze kupiga kura.
Katika kaunti ya West Pokot hali ni ile ile, huku wapiga kura wakikanganywa ikiwa kweli kuna zoezi la mchujo au la.
Imefika saa 10 na